Hello, what's up, our beautiful people? Hope you are doing good, you are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Brolin. Na for the returning subscribers, tunawapenda tena sana sana sana. We love you so much. So, and welcome to the RB family. Ah, nilikuwa nimesahau walai. So our people, leo niko peke yangu. Yeah, you know, I'm peke yangu. I want to talk to mom to mom talk. I want to have a talk. And before we talk, before we have that talk, hey you guy, my guy, make sure kwanza kama unataka kuinvest, kama unatafuta shamba mahali, uko na do, unashindwa nataka kufanyia nini hii pesa, unashindwa hii pesa naweza fanya nini, business haiwork, like huna idea ya business haizi, you just want to invest somewhere penye utatumia later. Olive Trust, they got you. Olive Trust, they got you, manze. They got you. I'm telling you, they're the best company ever. Unaweza invest now, either ulipe polepole, kama uko na cash you can give a cash, kama unataka kulipa polepole as low as 10K, just imagine 10K. Kama uko na 10K, imagine you can invest with Olive Trust, then utakuwa unalipa hivyo installments. Unangoja nini? Hebu tuende, kama unataka Malindi, unataka Matuu, unataka Sofia. Kwanza in fact Sofia zinaisha. Imagine Sofia inaisha, imebaki only 2 plots na ziko zimeisha. Yeah, unataka Nakuru, Kikopey. Yani ukitoka tu hivi kwa nyumba, nyake, nyama mdogo mdogo, nyama choma. Hebu mkimbie Olive Trust, go and invest mazee, mwende mfanye hiyo mambo, kila mtu akuwe na mahali pake. It's very nice, it feels nice having something that you know, nikilemewa hapa hii kitu itanisaidia, nikikosa hii kitu itanisaidia. Like you have something to touch, kitu yenye unaweza shika. I mean, you know, you guys know, you never, tomorrow is never predictable, si ndio? You never know what will happen tomorrow, na hiyo shamba inaweza kukusaidia. So hebu mkimbie, kimbieni Olive Trust mbio mbio, sawa sawa. Na ukifika kule unasema tu umeenda hapo hivyo courtesy of who? Ramsey and Brolin, sawa sawa. Ukifika pale just say Ramsey and Brolin, you'll get offer, utapata offer, imagine, sawa sawa. And so back to our business, mom to mom, come here, sit down, tuongee. You guys didn't tell me, like, it's been a while. Okay, it's been a while since we post. Actually, you know, motherhood man. Motherhood man. Mi sina mfanyikazi actually, you know. I have to do things on my own. I have to do 1 and 2 stuffs. Hey, it's headache. You guys didn't tell me when you give birth you don't have time hata kuchana nywele. You don't have, like, ukienda bafu it's 2 minutes kama umetoka mbio juu we it is a rush. You didn't tell me that. You guys didn't tell me when you give birth kutakuwa na air loss, like you are, like you lose some air, you know. You didn't tell me that. You didn't tell me about weight. Why? Anyway, guys, imagine it has been a whole journey since tuanze until now. We are 3 months actually, and mambo si mbaya actually, but guys, imagine I'm losing actually my hairline. Hairline yangu imetoka. Imagine mpaka hata sina, nimekosa sai kata ya kushuka nywele hata kutoatoa. I'm losing my hairline. Like I'm told what, ebu mniconnect na the best thing naweza fanyia nywele yangu juu actually until now I'm done. Sijui nitaifanyia nini. Na ndoa usishike like kuchana tu nywele then ushike hapo katikati, don't, inatoka. You remember guys, nilikuwa nimesonga. After kutoatoa it was a mess. Nilikuwa nachana hivi na nywele. Nachana nywele. So I'm like, oh my god, what can I do now? Oh, but I was planning even to shave. I don't know what I can do. I'm planning to shave. Ona venye zinakaa shagla bagla. Yani hata nimechoka nayo juu sasa nitadu. Naambiwa nisichane, naambiwa nisishike. So I had to do this matuta kitambo by the way imekaa juu I don't know what to do. Cheki, you can see. Can you guys see? Like it's a whole mess, imagine. I don't know what to do. Ebu mniambie kitu naweza fanyia nywele yangu iache kukatika. Juu imekatika ama nilifanya nini ndio inakatika? Do kila mtu like kila mtu huwa inakatika hivyo? And ikikatika unaweza do what? Juu mimi I'm planning to kunyoa but babe hataki. Oh. It's so boring actually. Juu me I don't know mbona inafanya hivyo. Someone to tell me kitu naweza tumia like ndo iache kukatika hivyo venye imekatika. Mtu aniambie. Alafu guys, imagine hadi sina time ya kufanya content guys, mtoto. But I thank God mtoto wangu asumbui ile sijui oh tumbo, oh sijui whatever, asumbui ali. Let me tell you guys, sasa yesterday nimepeleka mtoto clinic. So for the first time, yani I was shocked juu the only time alilia ni time ya alidungwa. After hapo ile kumvalisha nguo after shadungwa kanaanza kucheka. Amecheka the whole day and I'm like, kama huyo daktari hakumdunga. Huwa ina happen hivyo guys? Kuna such scenario will happen. Juu mi I know tu mtoto akidungwa ni lazima apige nduru, apige kelele, alie, yani atese, alie kabisa. But actually Rohan hakulia jana and I'm still in shock until saizi. Alicheka mpaka saa hii, mpaka nashangaa, was it really injected ama ilikuwa ama ule daktari hakumdunga ama what happened? Anyway, but I thank God hakulia, si ndio? Hakulia. That is 10 weeks, 10 weeks nini injection tushamaliza. Ehe, so we are waiting for 14 weeks. Yeah, we are waiting for 14 weeks. 10 weeks tumeimaliza sasa. So we go, there we go, there we go, there we go. So guys, and I'm here again. Motherhood is not a joke, guys. It's not a joke kabisa. Someone to help me. Oh no. You feel headache sometimes. Mi sijui kama all mothers mnapatikanga hiyo shida, like sometimes you feel like you are exhausted. Uko exhausted like, I need to sleep. No time. Time unaenda hivi kulala unasikia, oh my gosh. What's not happening? Time you are like, you're not doing anything, like uko free, nimekaa, I'm just with my phone, atalala. I don't have any plan ya sleeping or doing any something else. Atalala the whole day, walai. As you can see, saizi amelala, amelala from I think saa 9 mpaka saizi amelala. But imagine time hata I have something I just want to clean clean hivi. Imagine he'll never sleep. Nitamweka chini dakika 2, huu, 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 huu. Yani motherhood is it's sometimes, I don't know, but it's nice, yeah, it's nice, but sometimes it's headache, but it's nice sometimes. But anyway, how about my weight gain? Nitarudi back to normal when. Alafu guys, tumbo pia. If you have any product that you know iko best on kupunguza tumbo, tell me guys. Juu mi sifurahi. No, sifurahi kabisa. Sifurahi. I want to be back to my roots. Kama you have any product that you know ina working poa na tumbo, like it's best on nini time ya breastfeeding, Connect me guys. Ni connect na pia hiyo ya nywele. Connect me, ni connect. Mbona mnaacha na kaka hivi hivi? Pia kama unajua any product yenye itanisaidia kwa nywele, like nywele isikatike, connect me, link up. Ni link up. Sawa sawa. Link up mazee. But meanwhile, we will try our level best. We give you content. Yeah, we will try. But unajua kuna like kuna one or two things zinafanya mtu anachoka sometimes content, but we will try our level best as tuwapatie content, we come back. Like, we have been on and off and on and off, on and off, but we got you guys. We are here now to give you. We will try as much as we can, like hata kama itakuwa maybe thrice ama whatever, but we make sure mko in touch. Sawa sawa. Make sure kama huja subscribe umesubscribe guys. Kama unajua your friend has not subscribed to our channel, ebu enda muchukua simu yake, subscribe. Subscribe to our channel guys. Sawa sawa. Meanwhile, we love you so much. Make sure you like, share and comment. Bye.